Hapa nikiwa nimealikwa kuwa mshiriki, lakini nimeombwa na chama nizungumze kwa niaba ya chama. Sasa kwanza, kabla ya kuzungumza kwa niaba ya chama, niseme imekuwa ni fursa nzuri kuwa na aina hii ya mkutano wa kujenga uelewa wa pamoja. Jambo la kujenga uelewa wa pamoja ni muhimu sana. Hili vizuri, tumeangalia historia ya miaka ya uchaguzi wa vyama vingi 1995 mpaka 2020. Lakini yuko Profesa Lipumba hapa, na yeye tuna historia ndefu na anajua wakati wa kongamano la miaka 20 ya Azimio la Arusha, mimi na marehemu Mvungi tuliandika makala, na mkutano ule uliosimamia wewe na marehemu Janet Hartman, tukazungumza kuhusu umuhimu wa kuwa na vyama vingi Arusha. Na wakati ule ilionekana ni jambo la ajabu sana, lakini kilituokoa umri mdogo. Umri mdogo ulituokoa, lakini mwaka ule tulizungumzia umuhimu wa vyama vingi. Na tukiangalia historia ya nchi yetu toka uchaguzi wa mwaka 58 mpaka sasa, unaona hatua kubwa imepigwa. Na taifa hili daima limevuka nyakati ngumu, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania ni muhimu kuliko sisi wote. Iwe mimi wa CCM au ACT Wazalendo, Tanzania ni muhimu kuliko sisi wote. Manake uwepo wa Tanzania imara, uwepo wa Tanzania yenye amani, uwepo wa Tanzania yenye umoja, uwepo wa Tanzania ambayo inaangalia maslahi na matlaba, maslahi na matlaba ya Watanzania. Matlaba ni aspirations za Watanzania, ni jambo muhimu sana. Na katika vipindi vyote hivyo yamechukuliwa maamuzi ambayo mengine yamekuwa chanya, mengine yamekuwa hasi. Uchaguzi wa mwaka 58 haukuwa mwepesi, ndio maana unaitwa uamuzi wa busara. Na majuzi nilipoalikwa na umoja na UWT kwenda kueleza historia ya mchango au nafasi ya wanawake, nilirudia tena kusoma yale. Mwalimu alituhumiwa kabisa na wanachama wake, ambayo mwalimu ambaye amesoma kwa Waingereza sasa anaanza kucompromise. Wakati mwalimu aliona ni vyema kufanya hiyo compromise, pige kura tatu, mzungu, Mwafrika, Mwasia, songe mbele. Na masharti ya mtu kuwa na sifa ya kuandikishwa na sifa ya kugombea, moja ilikuwa na lugha ya Kiingereza. Nilikuwa nakisoma juzi juzi kitabu cha Joan Wicken. Anasema yeye alipata kazi ya kumfundisha Bibi Titi Mohamed mwaka 60 Kiingereza kwa haraka haraka ili apate smattering English ya kuweza kupata sifa ya kuweza kugombea na baadaye kuteuliwa kuwa deputy president. Na mimi nilikuwa ni mmoja wa wale ambao nakumbuka tulikosoa sana mfumo wa chama kimoja. Lakini utetezi mkubwa wa Mwalimu wakati ule ni kwamba ingawa ilikuwa ni chama kimoja, lakini uchaguzi ulifanyika kila baada ya miaka 5. Na yeye alisema daima, this is a democratic one party, one party, one party system. Na ukiziangalia hizi tume za uchaguzi, mwaka 58 hapakuwa na tume ya uchaguzi. Uchaguzi ulisimamiwa tu na watumishi wa serikali. Na hilo lilikuwa ni hoja ilijengwa sana na wanachama watano, hasa aliyekuwa katibu mkuu wa watano wakati ule. Lakini mwaka 62 tume ya uchaguzi wa rais, returning officer alikuwa jaji mkuu. Na tume ya uchaguzi mwenyekiti alikuwa ni speaker, katibu alikuwa ni clerk to the National Assembly. Niliona majuzi clip ya Pius Msekwa ilipotoka, watu walikosa tafsiri sahihi ya neno clerk to the National Assembly. Na ndio imekuwa hali hiyo katiba ya mwaka 65, bado tume ya uchaguzi mwenyekiti alikuwa speaker na mkurugenzi wa uchaguzi alikuwa ni katibu wa bunge. Hivyo hivyo katiba ya mwaka 77 na hata baada ya mabadiliko makubwa ya mwaka 84. Na hili daima nimelieleza kwamba ingawa hii katiba tunaita ni katiba ya mwaka 77, na mwanasheria mkuu wa serikali wa wakati huo yupo hapa, kaka yangu Andrew Chenge. Katiba ya mwaka 77 iliandikwa yote upya mwaka 84, yote yote yote, kuanzia preamble mpaka kila kitu yote. Kwa uhalisia kabisa katiba hii ni katiba ya mwaka 84, sababu ile ya 77 yote iliandikwa. Na leo tu kwa sababu jana ni lazima kubaki bungeni kuchangia Wizara ya Elimu, sikwenda nyumbani, ningekuja na ile katiba yenyewe ya mwaka 77 kabla ya haya mabadiliko. Lakini kwa nini Mwalimu aliamua ibaki kuwa katiba ya mwaka 77? Mwanasheria mkuu wa serikali wakati huo yupo, yeye Mwalimu aliamini kwamba Constituent Assembly inaitwa mara moja tu katika uhai wa taifa. Baada ya hapo ni amendment. Lakini hayo. Sasa ni ulipokuja mfumo wa vyama vingi, ndipo spika kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na katibu wa bunge au clerk to the National Assembly kuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi inaachwa. Tunakuja na mfumo sasa wa tume ya uchaguzi hii ambayo ilikuwa mwenyekiti anaweza kuwa judge au mtu mwenye sifa ya kuwa judge na makamu mwenyekiti na wajumbe kuteuliwa. Kwa hiyo utaona katika nyakati zote kumekuwa na mambo ambayo yamefanyika ambayo yameboresha, lakini pia kuna nyakati ambapo mambo yamekwenda yakarudi nyuma. Na kama mwanataaluma, taifa lolote katika historia ya maisha yake lina ups and downs. Cha msingi ile walichokisema waliotutolea mada ni mafunzo gani mnayachukua kutokana na mambo yaliyotokea. Mataifa yote yote, iwe ni Uingereza, iwe ni Marekani, iwe ni nchi za Scandinavia, daima cha msingi ni mnajifunza nini kwa yale ambayo mliokosea, mnajifunza nini kwa yale ambayo yamepungua, kwa sababu kila taifa lina tajriba yake, experience. Kila taifa lina tajriba yake, na inaweza ikawa sio sahihi kabisa kuchukua tajriba ya Norway, tajriba ya Denmark, tajriba ya Ujerumani kuleta hapa. Nimekaa Ujerumani si kipindi kifupi, kirefu hasa. Mpaka leo hawana tume ya uchaguzi. Uchaguzi wa Ujerumani unaendeshwa na mtakwimu mkuu wa serikali, lakini hao ni Wajerumani. Wao mpaka leo hawana tume ya uchaguzi, ni mtakwimu mkuu. Haina maana Tanzania uchaguzi uendeshwe na mtakwimu mkuu. Nataka kusema tu mpaka leo tume ya uchaguzi ya Norway, ya Denmark, ya Sweden ni sehemu ya serikali, lakini hao ni tajriba yao, ni experience yao. Sisi hatuna budi kujenga na sisi tajriba na uzoefu wetu. Mpaka leo tume ya uchaguzi wa India, uchaguzi wa ngazi za serikali za mitaa unasimamiwa na district magistrates, lakini hiyo ni tajriba ya India. Na mpaka leo uchaguzi wa India, tume ya uchaguzi wa India unasimamiwa na watumishi waandamizi wa serikali, lakini hiyo ni tajriba au experience ya India. Sisi inabidi na sisi tujenge taasisi zetu kulingana na muktadha wetu, tamaduni zetu, changamoto zetu, hali halisi yetu na utamaduni wetu. Na ndio maana kwa mfano kwenye suala la makosa ya kijinsia kwa wanawake, mbunge wa Mikumi aliposema watu wengi walishangaa. Na wakati mwingine ndio uzuri wa Tanzania. Watu tunafahamu, tunasahau kwamba katika mfumo wa familia Tanzania, 20% ya Watanzania mfumo wao ni umamani, matrilineal, na 80 mfumo wao ni ubabani. Na mimi huwa nakataa ujombani kwa sababu kule hakuna ushangazini, umamani. Ndio maana ukiangalia mkoa wa Morogoro, dada yangu Kiwanga yuko hapa, karibuni wabunge wote sisi wa mkoa wa Morogoro tuko pale kwa sababu ya mama zetu. Na wengi walishangaa, na walipokuja kusema huyu baba yake ni wa hali fulani, na wakamuuliza mama yake ni wa sehemu gani? Sisi tuna hakika na mtoto wa binti yetu kuliko na mtoto wa kijana wetu. Anaweza kuwa wake, anaweza asiwe wake. Kuna huko nako wanaume walipata shida. Mbona unakuja kwa mama yako? Kama vile kwenda kugombea ubunge kwa mama yako, umejishusha. Na nisitaje majina, Mvomero, Kilosa, Mikumi, Lemba na kwingine, wote wote. Kwa mnaweza mkaona katika nchi moja, lakini mitazamo ni tofauti, kwa sababu watu wanatarajia ugombee ubunge kwa baba yako. Kumbuke wakati wa tano Watu waligombea ubunge nje ya maeneo yao. Aliyegombea ubunge wa jimbo la Mashariki Morogoro alikuwa ni Julius Nyerere dhidi ya Kunambi, Chief Kunambi, ambaye aligombea kama mgombea huru, alishinda. Na baada ya kuondoka, watu wengi hatujui kwamba Amir Habib Jamal hakuwa kwa asili mtu wa Morogoro, ni mtu wa Mwanza. Labda angekwenda kugombea Mzee Chenge najua, lakini alikuja. Lakini pia tukafika hapa mahali imekuwa mgombea wetu wa ubunge na vyeo vingine ni very parochial. Sasa nije kwenye hili la uchaguzi kwa kifupi.
Kabisa. Nilikuwa nataka niseme jambo moja au mawili kwenye sheria
Moja, sasa nije kwenye hili la uchaguzi. Moja, Chama cha Mapinduzi kimeyapokea mengi haya. Mimi nimeandika karatasi 18 na naibu katibu mkuu yupo na wajumbe wapo. Mawazo yote yaliyotolewa ni mawazo mazuri, kwa sababu lengo la unapotaka kufanya maboresho ni lazima uwe tayari kusikiliza. Kwa hiyo yote haya ni ya msingi. Na kwa Chama cha Mapinduzi hatua imepigwa kwa kuyakubali mengi yaliyokuja kutoka kwa wadau, na yale ambayo yalionekana kabisa kwamba mwaka 2020 na 19 yameleta shida, hapakuwa na tashwishi katika kuyakubali. Moja, la kutokuwa na mgombea binafsi, kama mlivyoona katika mjadala wa wabunge wote, swala ambalo lilikubaliwa na wote na hapakuwa na tashwishi kwamba ili kurejesha imani kwa watu wote, kila mtu aende apigiwe kura, na yule ambaye atasemekana amepita bila kupingwa apigiwe kura ya ndio au hapana. Na mwenye yeyote mwenye busara hawezi kukubali hali hiyo itokee. Atapenda pawepo na watu wengine wa kugombea ili wananchi waweze kupata haki ya. La pili, mkiuangalia mswada ulisema mwenyekiti wa tume na makamu mwenyekiti wa tume watateuliwa na rais. Hapakuwa na swala la usaili. Lakini baada ya kuwasikiliza wananchi, kaona vyema na wao pawe na usaili na mapendekezo yapelekwe. Na swala la kusema hawa wasailiwe lilikuwa ni kwa sababu wana sifa ya hawa ni majaji. Lakini ikaonekana ni vyema kuwasikiliza Watanzania wanaposema ili na wao wasailiwe wapelekwe. Lakini pia kumuondolea mzigo jaji mkuu wa Tanzania na jaji mkuu wa Zanzibar mzigo wa kuonekana wao ndio waliopeleka majina. Lakini kikubwa ambacho kingine kimewekwa pale katika tume ni security of tenure, kwamba hawa wajumbe sasa wapewe hadhi na heshima ya kulindwa ili wasiweze kuondolewa inavyotakikana. Yapo mambo ambayo ni lazima yafanyiwe kazi baada ya uchaguzi wa mwaka 2030. Sasa haya ni lazima yajadiliwe. Wakati mwingine tunafanya mambo makubwa, lakini Wajerumani wanasema knapp, yani muda knapp, yani muda ni mfupi mno kuruhusu tafakuri ya kutosha. Na mambo haya mengine yanahitaji tafakuri ya kutosha. Kutosha sio kwa sababu sio mambo ya msingi, ni ya msingi. Lakini moja, yajenge huu uelewa wa pamoja, tafakuri ya pamoja na kusonga mbele mbele pamoja. Kwa ujumla, kwa Chama cha Mapinduzi, mabadiliko mengi yaliyofanyika ni mabadiliko ambayo hayajafika ukomo, na ni vizuri kabisa kama ilivyosema, huu ni mchakato, ni mwendo, ni safari, unamwagilia maji ili mmea ukue. Kwa hiyo yako mengi ya kufanyiwa kazi, lakini hatua iliyochukuliwa ni hatua sahihi ya mwendo sahihi. Na tulivutiwa na maneno mawili kwenye kamati zetu.
ya mwisho hayo.
Maneno yaliyotusaidia sana katika kamati zetu yalikuwa maneno ya watu wawili. Mmoja yuko hapa, Joseph Selasini, kwamba kama anavyosema William Shakespeare, there is a tide in the affairs of men. Hiyo tide hiyo kama ni ya maji kupwa, tumia maji hayo kupwa ili chombo kiende baharini. Ukiacha kuyatumia haya maji kupwa ili chombo kiende baharini, ukaacha tena yarudi chini, safari yako ya maisha yako yote imeharibika. Kwa mimi nachukua ili kwamba maji sasa yako kupwa, tuna 4R, tutumie hii chombo hiki kwenda baharini. Sasa kitakapofika baharini, mwendo bado upo wa kwenda kuendelea kuyarekebisha haya mambo, kupata mwafaka na ili kusonga mbele. Na hilo linahitaji nini? Ni zile 4R. Moja, hakuna ubishi.
Lazima sisi tufanye maboresho, tustamiane, tufanye nini. Kwa hiyo yako mambo ambayo Dr. Anna Henga, one of my best students, na tumefanya naye kazi Legal and Human Rights Center. Sisi wengine tumeishi maisha mengi, Legal Human Center, vipindi vigumu sana, nisiviseme leo, tutakuwa sehemu ya wengine kusimulia yale chanya, na tuyashike hayo, na yale yaliyosemwa na ACT Wazalendo, yatakayosemwa na wengine, tuyachukue kama sehemu ya mchango muhimu wa kutueleza sasa, kutusaidia sasa kile chombo ambacho kwa sababu ya uzuri wa maji kuwa sasa maji mengi na chombo kimekwenda baharini, tuweze kuyatumia ili hiyo meli yetu au mashua yetu au mtumbu wetu ufike salama bandarini. Mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani. Na ngama yetu ni wananchi wenyewe wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Prof, asante sana.